Naam, hujambo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mi hapa ni VMM kipenda Victor Mado Mandala. Make sure umesubscribe, click notification bell, semezana nami pale, nitakuwa nakupa more maelezo zaidi baada ya himizo hili. Usicheze mbali, subscribe alafu tuingie kwa neno. Naam, hujambo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM ukipenda Victor Mado Mandala. Karibu tupate kusemezana kwa kifupi tu, ndio wengi husema kwa kiduchu, tunapomshukuru Bwana kwa yote. Naam, fungua nami katika kitabu cha Mwanzo, that is Genesis, sura yake ikiwa ni 41, tusome mstari wa 9 hadi 15. Genesis chapter 41 from verse 9 to verse 15. Maandiko yasema hivi: ndipo yule mtunza vinywaji mkuu akamwambia Farao, leo nayakumbuka makosa yangu. Wakati ule ulipotukasirikia sisi watumishi wako, mimi na mwoka mikate mkuu, ulitufungia ndani ya ngome ya mkuu wa kikosi cha ulinzi. Usiku mmoja tuliota ndoto, kila mmoja ndoto yake tofauti. Basi kijana mmoja Mwibrania, mtumishi mkuu wa kikosi cha ulinzi, alikuwa pamoja nasi kifungoni. Tuliposimulia ndoto zetu, yeye aliweza kututafsiria kila mmoja wetu kulingana na ndoto yake. Alivyotafsiri ndivyo ilivyotokea. Mimi nikarudishwa kazini kwangu, na yule mwoka mikate mkuu akatundikwa mtini. Mstari wa 14. Basi Farao akaamuru Yosefu aitwe, naye akatolewa gerezani haraka. Baada ya kunyoa na kubadili nguo zake, Yosefu akaja mbele ya Farao. Farao akamwambia Yosefu, mimi nimeota ndoto, lakini hakuna mtu aliyeweza kunitafsiria. Nimesikia sifa zako kwamba wewe ukiambiwa ndoto unaweza kuitafsiri. Yusufu akamjibu Farao, sina uwezo huo, lakini Mungu atakupa jibu lifaalo. Naam. Niruhusu nifike pale, utapata kuendelea zaidi upate hii hadithi, najua ielewa pale. Of course mwishowe aliweza kuelezea Farao ndoto yake ilikuwa inamaanisha nini na kadhalika. Lakini ninapoangalia pale, ni lipi ambalo basi likanigonga moyoni, nikaliwaza. Naanza kutafakari kuhusiana pale mwanzo. Biblia inasema kwamba ndipo mtunza vinywaji mkuu akamwambia Farao, leo nayakumbuka makosa yangu. Nayakumbuka, I've remembered. Nimekumbuka. Na asubuhi leo nikawa, unajua, napoangalia katika swala hili, namuona Yusufu ambaye alikuwa kulingana vile alivyokuwa, alikuwa na uwezo, alikuwa na all qualifications as by that time ya kuwa prime minister. Yani maana si baada ya kuwekwa pale hakuna training nyingine alipelekwa, hakuna. Alienda akaelezea ndoto na akasema yafaa ikuwe hivi na hivi, na mfalme akamwambia fanya hivi, wewe ndio utaongoza hiyo docket, wewe ndio kiongozi pale. Unajua wakati mwingine ni Mungu tu. Kwa hivyo basi alikuwa na hizo qualifications zote, because there is nothing else waliongezea, lakini alikuwa na hizo qualifications zote, lakini alikuwa jela. Mtu ambaye alikuwa na hekima, mtu ambaye Mungu alikuwa anamtumia kiajabu ajabu, Mungu, mtu ambaye alikuwa na uwezo wa kutafsiri ndoto kwa kuwezeshwa na Mungu, lakini alikuwa jela, alikuwa bado ako kifungoni, hakuwa na mtu wa kumsaidia, maana hakuwa na uwezo. Ndio alikuwa na qualifications za kuwa kiongozi, lakini hakuwa na qualification za kwenda kwa Farao kujitetea. How angepata uwezo pia kujitetea? Na napoangalia pale, mpendwa msikilizaji, na tafakari jambo moja, kwamba Yusufu ndio alikuwa na uwezo wa kutafsiri ndoto, lakini hakuwa na uwezo wa kupatia Farao ndoto. Hajampatia ndoto. Ni Mungu ndiye alimpa Farao ndoto. Kuna vitu ambavyo, mpendwa msikilizaji, you are capable of, lakini kuna vingine ambavyo huwezi. Kuna level ambayo huwezi ukafika, kuna hali ambayo huwezi ukafika. Ni Mungu tu. Maana napoangalia ni Mungu ambaye alimpa Farao ndoto. Farao akafika mahali na akafanya wengine wote wakakosa utafsiri wa hiyo ndoto. Farao akafika mahali ikamuume, akadhabika. Na baada ya kufika hapo mambo yamekorogeka, ndipo yule ambaye basi ni wanamuita wine presser, wine servant na kadhalika, watu wana majina tofauti tofauti, akaweza kukumbuka makosa yake, akaweza kumkumbuka Yusufu.
Si Mungu afanye tu jambo uweze kukumbukwa nawe. Yaani naongea na mtu ambaye uko qualified kuwa katika docket fulani, hata kama ni kwa serikali. Kuna department fulani ambayo unaweza ukaiongoza vizuri, lakini hakuna mtu ambaye ameenda kuongelea kwa yule ambaye ni labda si kwa serikali kuu, naongea kuhusu hata kwa serikali ya kaunti, naongea kuhusu kwa kampuni ambayo unafanya kazi. Kuna uwezo fulani ambao Mungu amekupa, lakini unahitaji mtu atakayekukumbuka, mtu ambaye atafika mahali aseme experience yako kwa wale ambao wanahusika. Si Mungu akamuinua huyo mtu ambaye basi ataongea kutuhusu, kuhusu experience yetu, kuhusu kile ambacho Mungu ameweka ndani mwetu, kwa wale watu ambao wanafaa, kwa department ambazo zinafaa, kwa maeneo ambayo yanafaa, kwa jina la Yesu Kristo. Najua una makaratasi ndio, najua uko na degree ndio, najua uko na PhD ndio, lakini wamhitaji huyo mtu. Huyo mtu si akukumbuke tu. Unahitaji huyo mtu. Yaani hata kama ni yule ambaye mlisoma naye, mlikuwa naye shule, ulikuwa na chop, ulikuwa chopi kumliko, haijalishi, lakini basi tutahitaji huyo mtu. Mungu akagusa huyo mtu, mpendwa msikilizaji, ukapata kukumbukwa asubuhi ya leo. Umekaa bila kazi muda mrefu, ukumbukwe asubuhi ya leo. Umekaa bila ndoa muda mrefu, ukumbukwe asubuhi ya leo. Inauma sana. Nilikuwa nasikia kisa kimoja cha dada mmoja ambaye alikuwa ameomba na ako na uhakika kwamba huyu ndio mume wake, ana uhakika mtu fulani ndio mume wake, lakini mtu naye ana mangamanga tu, kuna huko na yani hana msimamo, ndio huyo na kadhalika. Kwa hivyo huyu dadi namuuma, and being in an African setup, hawezi akanamwambia asema Bwana wa majeshi wewe ndio mume wangu, hawezi. Lakini amazing na kabisa anajua. Kuna mtu mmoja alisema women are very sensitive. Women, God, Mungu amewapa that sixth sense, ambapo si anafika mahali wanataka sense. Ushaiona mtu mpaka unajiuliza, wewe uliona nini kwa huyu mwanaume ndio unakubali kuolewa naye? Yaani ukimwangalia, yani hawakai, yani kwa macho ya wanadamu hawakai. Lakini kuna kitu huyu dada ameona, na ndipo sasa akasema yes I do. Amekubali. Mwishowe utakuja kusema by the way, huyu dada kuna kitu alikuwa ameona, kwa sababu ya that sixth sense Mungu amewapa. Kwa hivyo mpendwa msikilizaji, kuna hiyo sense. Kwa hivyo dada akakaa. But mwishowe, to cut the long story short, ni kwamba huyu ndugu ambaye alikuwa na mangamanga huko akagundua yule ambaye ni mchumba alikuwa amekimbilia the new sister in church. Siku moja akampata akiwa kalewa mbaya sana. Kumbe alikuwa ni mtu amekuja tu akona zake, yani hajakoka kumaanisha yuko tu. Kwa hivyo anyway, tusiende kule. Ila baadaye alikuja kuolewa na huyu ndugu, na mwishowe baada ya kuoana sasa hivi ni wachungaji, wanachunga kanisa mojawapo kanisa kubwa nchini. Kwa hivyo sinapoangalia wakitoa testimony yao naona yani aliona lakini hangeongea. Kuna mtu ambaye kuna kitu ambacho unaona lakini huna uwezo wa kuongea. Si Mungu atume mtu, si Mungu akuongelee kwa niaba yako. Mungu akutangulie tu, akutetee. Kumbukwa asubuhi ya leo, ukapate kukumbukwa asubuhi ya leo kwa jina la Yesu Kristo. Iwe ni kwa mambo ya kitaaluma, iwe ni kihuduma, iwe ni kiafya, kumbukwa asubuhi ya leo kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Iwe ni masuala ya kifedha, kumbukwa asubuhi ya leo. Kuna mtu anaweza kukumbuka na kuna neno moja atafanya ama kuna hatua moja atachukua, and your life haitabaki same tena, kwa jina la Yesu Kristo. Amen. VMM kipenda Victor Mandala kwenye Himiza asubuhi ya leo. Kumbukwa asubuhi ya leo kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Shalom and God bless you. Naam, bila shaka nashukuru sana kwa pamoja nawe. Nilikujuza pale mbeleni kwamba naweza nikakupa pale my personal my other contacts, my other details ambazo basi kama ukipenda kusemezana nami, ukipenda kupiga simu, WhatsApp, SMS na kadhalika. Nikujuza kwamba kama nikupiga simu ikiwezekana iwe ni working hours ambapo ni between 9, tuseme tu between 9 am and 6 pm jioni itakuwa vizuri. Nimesongeza hivyo kidogo kwa sababu asubuhi niko studio live. Kwa hivyo nashukuru kwako wewe ambaye basi umekuwa pamoja nasi. Mungu akutende wema. My personal mobile number ni 0722 24 39 49. Waweza labda una swali ungependa tuombe pamoja. Majuzi kuna dada mmoja alinipigia simu akanieleza mambo ambayo alikuwa anapitia na tukaomba pamoja. Naamini Mungu ametenda. Haja get back, lakini nashukuru kwamba Mungu ni mwaminifu. Nahisi kwamba alimtendea. Kwa hiyo basi nawe pia tunaweza kuomba pamoja.
Waweza pia niandika ujumbe, waweza nitia moyo pia nawe tunapozidi pale kwa pamoja vile Mungu amekuwezesha pale kulingana na vile ambavyo wahitaji, unaweza semezana nami pale na Mungu akutende wema. Mimi hapa ni VMM, kipenda Victor Mado Mandala, nawapenda sana. Na katika yote make sure ndio hiyo namba 0722 24 39 49. Nirudie tena 0722 24 39 49. Kwa Waswahili 0722 24 39 49. Narudia tena 0722 24, samahani, yes. Naam, 0722 24 39 49. Mungu akutende wema. Mimi hapa ni VMM, na kumbuka pia usiondoke hapa kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, just click kwa hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, na Mungu akutende wema. Kwa hivyo click neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako hapa, click thumbs up inamaanisha like, na Mungu akutende wema. Weka comment yoyote, nijuze pia unatizama ukiwa wapi. Kwa hivyo subscribe. Na katika yote ukumbukwe asubuhi ya leo. Mungu akukumbuke tu kwa njia yake tu. Yaani umekaa umetamani, lakini Mungu akukumbuke tu asubuhi ya leo kwa jina la Yesu Kristo. Iwe ni kwa taaluma, popote pale, kumbukwa asubuhi ya leo kwa jina la Yesu Kristo, kupitia kwa yule tu, atume mtu, atume hali na kadhalika, lakini in a nutshell, ukumbukwe asubuhi ya leo kwa jina la Yesu. Amen. Shalom and God bless you. Amen. Victor Mandala, kipenda VMM,